Tuagane taarifa hiyo, tutupie jicho taarifa nyingine hapa ambayo imegonga vichwa vya habari kwenye meza sport, ambapo timu ya taifa ya volleyball Malkia Strikers itaelekea jijini Paris kutoka Mirama siku ya Jumatatu, siku 2 kabla ya kuanza kwa michezo ya Olimpiki nchini Ufaransa. Malkia Strikers inanuia kufanya vyema jijini Paris ikilinganishwa na michezo ya Tokyo mwaka 2020, miaka 3 iliyopita, ilipomaliza katika nafasi ya 12. Michezo ya Olimpiki ya Paris itaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga KBC Channel 1.
Kocha wa Malkia Strikers Japheth Munala ana imani kuwa timu yake itafanya vyema baada ya maandalizi mema yaliyoiwezesha timu hiyo kucheza mechi mbili za kirafiki na kushinda zote. Malkia Strikers ilishinda timu ya Salon de Provence seti 3-0 za 25-14, 25-14 na 25-14 na kushinda mechi yake ya pili baada ya kushinda mechi ya kwanza dhidi ya Istres. Malkia itakuwa timu ya pili kuelekea jijini Paris siku ya Jumatatu. Malkia Strikers ndiyo timu ya pekee ya volleyball inayowakilisha bara Afrika na imetengwa kundini ba pamoja na Brazil, Poland na Japan. Timu hiyo itaanza kampeni ya kutoa nishani ya Olimpiki dhidi ya Brazil inayoshikilia nafasi ya tatu duniani tarehe 29 mwezi huu, kisha imenyane na Poland inayoshikilia nafasi ya saba duniani siku 2 baadaye na kutamatisha awamu ya makundi dhidi ya Japan inayoorodheshwa tisa duniani tarehe 3 mwezi Agosti. KBC Channel 1 itaonyesha moja kwa moja michezo hiyo ya Olimpiki itakayoanza rasmi tarehe 26 mwezi huu.